Salimu popote ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, naitwa Mwinjilisti Elia Mollel, mhubiri wa neno la Kristo peke yake na si vinginevyo. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 6 2026. Leo tumekuwa na ibada nzuri sana hapa TAG hapa chini Magadini, chini ya mtumishi wa Mungu Filipo Livingstone Mlandri, na kama unaopa hiyo ndio kanisa letu la TAG hapa chini Magadini. Tunamshukuru Mungu leo amekuwa mwema. Leo tumekuwa na ibada nzuri ambayo Mungu alituhudumia kwa namna nzuri sana. Lakini tuna kesho mapema tunaanza mkutano wetu hapa stendi Magadini mkoani Kilimanjaro, hapa hapa stendi kama unavyoona uwanja ndio hapa, na mambo yako mazuri. Muda si mrefu watu wa Mungu wataanza kupamba madhabahu kwa ajili ya kazi ya Mungu tulionayo. Kwa hiyo tunapenda kukualika kabisa kwenye mkutano wetu kuanzia kesho tarehe 8 mpaka tarehe 14 ya Jumapili inayokuja. Kwa hiyo karibu sana kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Karibu. Lakini tunaye mtumishi wa Mungu hapa ni mchungaji msaidizi, mchungaji wetu hapa kanisa la TAG hapa Magadini, aweze kuzungumza nayo. Karibu mtumishi wa Mungu, jitambulishe, wewe jina lako nani? Karibu sana.
Amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Robinson Raymond Elasto Mrope, natokea katika kanisa la TAG Cornerstone Magadini, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, napenda kuwakaribisha katika mkutano ambao utaongozwa na mwinjilisti kutoka Dar es Salaam Elia Mollel, ambaye kwa kweli ni mtumishi mzuri ambaye ameshinda nguvu za mizimu, nguvu za matambiko ya Kimasai. Tutakuwa naye katika wilaya yetu ya Siha, atatuonesha na atatufundisha injili ya kweli ambayo haijachakuchuliwa, yenye nguvu na uzito wa Bwana. Na wapendwa wote nawakaribisha popote mulipo, maana Bwana anawapenda na amewaita kwa ajili ya kusikia kweli ya injili. Yesu anarudi, karibuni msikie neno la Bwana. Amina.
Amina. Mtumishi wa Mungu, maandalizi yakoje hapa sasa kwa ajili ya mkutano kesho tutakwenda kufanya hapa chini Magadini? Unawaambiaje watazamaji ambao
Amina. Maandalizi yako vizuri, kutakuwa na sehemu ya kukaa kwa wageni kama unavyoona, ili eneo lote linaweza kuchukua zaidi ya watu 1000. Kutakuwa na viti hapa, ndo kutakuwa na jukwaa kwa ajili ya wageni mbalimbali watakie kuja, wachungaji na watumishi wengine wa Mungu. Lakini pia kutakuwa na eneo la jukwaa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Elia Mollel ataposimama kuhubiri neno la Bwana. Lakini pia kutakuwa na kanisa letu litatumika kwa ajili ya kuombea na maombezi na changamoto mbalimbali. Tutakutana hapa asubuhi kwa watu wote watakaribishwa wenye mahitaji mbalimbali kwa ajili ya Bwana. Tutakuwa na ibada pia asubuhi, wote mnawakaribishwa. Lakini pia kutakuwa na maeneo mengine kama unavyoona ya kuweza kukaa kule, ambao Bwana ametupa kwa neema zake. Tutakuwa pale kwa ajili ya kukaa. Sehemu ziko nyingi, ziko nyingi, na tunapenda maana watu wa huku ni wakarimu, wakarimu sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Na kwa hiyo unamwambiaje mpendwa mtazamaji ambaye anatazama wakati huu kwenye mitandao ya kijamii kwa habari ya mkutano huu kwamba popote anapotokea yeye anapotokea anafikia wapi na anafikaje hapa kwa mfano?
Amina. Kwa wale wageni ambao wanatoka katika sehemu wilaya mbalimbali, tukianza wanaotoka njia ya Boma, hapa tunazungumzia watoto toka Dar es Salaam, watoto mkoa wa Tanga, Arusha, Mwanza, Dodoma na Iringa na kadhalika. Watashuka Boma mjini, watapanda gari mpaka Sanya. Pale Sanya watapanda bajaji au pikipiki mpaka sehemu inaitwa Magadini stendi. Ukishafika tu Magadini stendi, utasikia sauti ya Bwana inanguruma kupitia watumishi wake kwenye maspika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pale wale ambao watatokea maeneo ya wilaya ya Longido, maeneo ya mpakani na Kenya, maana tuko mpakani hapa kwa njia ya Ngali Nairobi, utafika sehemu moja panaitwa wilayani, makao makuu ya wilaya ya Siha. Utapita na hiyo lami, utauliza stendi Magadini ni wapi, utafika. Utafika stendi Magadini, utasikia sauti ya Bwana inanguruma. Lakini pia wale watatokea vijiji kwa njia ya mawasiliano, watatokea Lekulumuni, nao watashuka mpaka watanyosha na hiyo njia bila kukona mpaka stendi Magadini, utasikia sauti ya Bwana inanguruma kutumia watumishi wake.
Asante sana mtumishi. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Na mpendwa mtazamaji popote, mimi naitwa Mwinjilisti Elia Mollel, mhubiri wa neno la Kristo peke yake. Na kama unavyoona tunatoka kwenye ibada nzuri sana ambayo leo Mungu ametuhudumia sana kwa namna ya kipekee.
ambaye Mungu ametuhudumia kwa namna ya kipekee sana na watu wengi wamefunguliwa sana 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 sana. Sasa kesho mapema majira ya saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni tutakuwepo hapa tukinena habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo nikualike popote ulipo mpendwa msikilizaji. Hii ni timu ya Fire Gospel Brigade wakishirikiana kanisa la TAG Magadini hapa hapa chini ya mtumishi wa Mungu Filipo Livingstone Mwandi. Tunakukaribisha sana popote ulipo, usipange kukosa kwenye mkutano wetu. Mungu atakuwepo kwa ajili ya kuhudumia watu wake. Tukumbuke ya kwamba timu yetu ya Fire Gospel Brigade imefanyika sana baraka huko kusini na watu wengi wamefunguliwa sana. Mtu aliyekaa darini miaka 4 Yesu alimfungua. Mtu ambaye mama mmoja alitapika irizi, mwingine alitapika kamba, mwingine aliponywa ugonjwa wa pumu, lakini kuna watu wengine ambao walifunguliwa ambaye tulishuhudia Mungu akiponya kwenye timu yetu ya Fire Gospel Brigade. Sasa tumetua mkoani Kilimanjaro kesho saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni tutakuwepo hapa tukinguruma, tukiwasha moto wa injili ya watu wengi kufunguliwa, na tutakuwepo hapa mpaka Jumapili ya wiki inayokuja siku ya tarehe 14. Kwa hiyo nikaribishe sana na timu yetu imekwisha wasili, lakini babu yetu mbeba maono wa timu hii yetu ya Fire Gospel Brigade Pastor Mathias Robert, yeye Jumatano ataanza safari kwa ajili ya kuweza kufika hapa, lakini mimi mtumishi Elia Molel kijana ambaye namtumikia Mungu nimeshawasili hapa kwa ajili ya kuweka maandalizi yawe mazuri. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana wote ulipo, wewe ambao unanitazama, kama uko hapa hapa mkoani Kilimanjaro, uko Karanzi, uko sehemu nyingine Lengongo na sehemu nyingine ambazo unapajua, wewe njoo paka senta Magadini, hapa ndipo tulipo. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, viwete, vipovu, mabubu, wasiojiweza, wenye kanza, magonjwa, presha, kisukari. Yesu Kristo mtenda miujiza atakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia kwa namna ya kipekee. Mimi namfahamu Yesu anaweza akafanya. Ndugu yangu, mimi niseme tu ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Tunakukaribisha sana kwenye mkutano wetu ambayo haina budi kuanza hivi karibuni kesho mapema, ambaye Mungu atakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia. Ndugu yangu, naye kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, Asia, kijiji cha Magadini Center, hapa kanisa la TAG Magadini. Ni mimi mwinjilisti Elia Molel, mhubiri wa neno la Kristo pekee yake na si vinginevyo. Nikutakia wakati mema na Mungu akubariki sana. Amen and amen.
Amina.